Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Lauteri John Kanoni naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya ukuu wa wilaya. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Lauteri John Kanoni naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mjumbe wa kamati ya usalama ya wilaya pia wa Wanging'ombe waliopo, ndugu waandishi wa habari. La kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu Lauteri John Kanoni kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli na kuteua kushika wadhifa wa kuwa mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe. Kama ulivyosema wewe mwenyewe, ni heshima kubwa kati ya Watanzania milioni karibu 60 rais kukuamini kuwa miongoni mwa wakuu wa wilaya ambao nafasi hizo ni chache sana katika nchi, lakini kukupa nafasi ambayo wewe unakuwa ni mwakilishi wake katika wilaya ile aliyokukabidhi. Imani huzaa imani. Matarajio yangu ni kwamba imani aliyoonyesha rais kwako na sisi wengine tuliopewa imani na rais kwa nafasi mbalimbali tunapaswa kuilinda na kuiheshimu sana. Dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuleta ustawi wa watu wake. Na ustawi wa watu tunaozungumza ni kuwatoa Watanzania kutoka katika uchumi ulio nyuma, uchumi tegemezi, na kuwapeleka katika uchumi wa kisasa, uchumi wa viwanda, uchumi wa taifa linalojitegemea. Na sasa chini ya uongozi mahiri, kiongozi madhubuti Daktari John Pombe Joseph Magufuli, nchi yetu imeweza kustahili kuingia katika uchumi wa kati miongoni mwa nchi chache katika bara la Afrika. Ni jambo ambalo sote tunapaswa kujivunia. Unapata nafasi ya kufanya kazi ya kuaminiwa na rais wa aina ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye mwenyewe amejitoa muhanga na kuikana nafsi yake na kuyaweka mbele maslahi ya Watanzania. Siku zote ukumbuke na tukumbuke kwamba tunapaswa kuakisi taswira ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli katika utumishi wa kuwatumikia wale tunaowaongoza. Uongozi ni utumishi. Uongozi wa serikali ya awamu ya tano ni utumishi, ni uongozi wa kuwatumikia watu. Rais mwenyewe ambaye kwa mujibu wa katiba ndio mkuu wa serikali, ndio mkuu wa nchi na ndiye amiri jeshi mkuu, amethubutu kusema mara kadhaa kwamba yeye ni kibarua wa Watanzania. Sasa kama rais mwenyewe anasema yeye ni kibarua wa Watanzania, sasa sisi wabeba karai la zege tunaochanganya zege kwa muda kwa kuaminiwa na huyo, tunapaswa kujiitaje? Tunapaswa kufananaje? Tunapaswa kutenda vipi? Ipo tatizo kubwa siku hizi miongoni mwetu tunaopewa nafasi hizi, kwa kufikiri kwamba unapopewa mkoa, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, maana yake wewe unaweza kuamrisha raia wote kwa jinsi unavyofikiri, huku ukisahau kwamba chimbuko la mamlaka ya uongozi wa nchi yetu na madaraka, kwa yeyote yule mwenye madaraka, chimbuko lake ni wananchi, na kwamba yeyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapata madaraka ambayo ridhaa yake ni wananchi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kasumba hivi karibuni ninaiona Ambayo inakinzana na sera za msingi za chama chetu, misingi ya utu ya viongozi kuonekana, badala ya kuonekana kuwa ni watumishi wa watu, wanageuka kuwa miungu watu. Na kwa mambo mengine ambayo mimi yananitia kichefuchefu, wewe mkuu wa wilaya, wewe mkuu wa mkoa, unafika kwenye mkutano wa hadhara, wananchi wanasubiri uteremke wakupokee, hushuki mpaka atokee mtu akuja kufungulia mlango. Sasa unajiuliza, mkono wako wa kushoto umelemaa au tatizo lake ni nini? Haupimwi, wananchi hawatakupima utumishi wako kwa jinsi unavyojikweza. Uongozi wa nchi zinazofuata msimamo wetu wa kijamaa unathamini utu wa watu, unaheshimu watu, na hakuna jambo la watu ambalo wewe utasema uliye kiongozi wa serikali ya watu kwamba hilo jambo halikuhusu. Kama ni wakati wa shida, kiongozi unapaswa kuwa mstari wa mbele. Kama ni wakati wa raha, unashirikiana nao. Utawaongoza kwa sababu wanakuamini na watakufuata si kwa sababu wanakuogopa, watakufuata kwa sababu wanakuamini. Lakini imani ya kweli haitokani na maneno. Imani ya kweli inatokana na matendo yako na jinsi unavyoishi na watu. Kwa hiyo tunapopewa madaraka makubwa haya ya kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya na nafasi zingine za utawala, makatibu tawala wa wilaya, wakurugenzi watendaji, ni lazima tujue kwamba sisi si mabosi wa wananchi ambao wametuajiri. Sisi ni watumishi wa wananchi, na kwamba lazima tuonekane kwa matendo yetu na kwa kauli zetu. Wakati mwingine tumeyatumia madaraka vibaya, na hasa ya masaa 24, masaa 48, kwamba kwa sababu una mamlaka ya kusema weka ndani, kazi yako hata kwenye mkutano wa hadhara, mtu akiuliza swali ambalo unalijua linakukera wewe, unatoa uamuzi, TAKUKURU, polisi, kamata huyo, weka ndani. Hakuna sababu. Unaweza ukatumikia watu na ukatenda kazi yako. Kama kuna jambo, usiamrishe vyombo vikamate watu. Waambie lichunguzeni jambo hilo, sheria ifuate mkondo wake. OCD atachunguza, TAKUKURU watachunguza. Wakiona kama kuna criminality ndani, kuna jinai fulani, watamchukua yule mtu kwa kufuata utaratibu wa kisheria kwa kadri ya taaluma na maadili ya kazi zao. Wewe mkuu wa mkoa, wewe mkuu wa wilaya, utabaki salama kabisa kwamba hukutumia nafasi yako ya masaa ya kusema kamata, kwamba unakamata. Sio sifa kwa kiongozi anayeteuliwa na rais wa aina ya Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ni mpenzi na kiongozi wa watu wanyonge. Kila dakika kuonekana ninyi mnatoa amri ya masaa 24, kamata weka ndani, kamata weka ndani. Hapana. Kama kuna ukakasi mahali, kabidhi vyombo vichunguze, vyenyewe vitaona mtu huyu anapaswa kuwekwa ndani, anapaswa kuwekwa dhamana, apewa dhamana, anapaswa kufungulia jarada la uchunguzi, na baadaye sheria itafuata mkondo wake. Tukifanya hivi, tutajenga uhalali wa serikali ya awamu ya tano kwa wananchi. Wananchi lazima waone kwamba ofisi za umma, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, mtendaji wa halmashauri ni mahali pa kukimbilia kupata ufumbuzi wa matatizo walionayo wao. Na kamwe viongozi wa umma hawapaswi kuzigeuza ofisi za umma kwa vichaka vya mawindo kwa maslahi yao wao binafsi. Kwa hiyo wakuu wa wilaya wa Njombe na watarajia mtaendelea kusimamia nidhamu na maadili katika ofisi ya wakuu wa wilaya na katika ofisi za wakurugenzi ambao wanafanya kazi chini yenu. Mnazo kamati za usalama za ngazi ya wilaya. Mule utaona kuna muundo wa kisheria. Unaye kamanda wa polisi, unaye kamanda wa TAKUKURU, una kamanda wa usalama wa taifa, una kamanda wa uhamiaji, una kamanda wa magereza, una afisa wa jeshi anayesimamia jeshi la akiba, una askari, una afisa wa jeshi anayesimamia kikosi kilichoko katika eneo lako, zimamoto. Wote hao ni wajumbe wako, na hao watakushauri vizuri, na itapendeza kama maamuzi utakayofanya wakiyajua, uwashirikishe. Na unapowashirikisha usiwahutubie tu, wape na wao uhuru wa kutoa mawazo yao.
Ili mwisho wa siku mtoke na maamuzi ya pamoja. Na sifa ya maamuzi ya pamoja ni kwamba kila mmoja atatetea maamuzi yale ambayo ameshiriki kufanya uamuzi. Itapendeza na ataona kwamba na yeye ni sehemu ya uongozi. Lakini hivi sasa tunapambana na swala la kuona kwamba utajiri wa nchi, mapato ya nchi yanatumika katika miradi ambayo italeta thamani halisi ya fedha za umma. Ni ushauri wangu na maelekezo yangu kwako na kwa wakuu wa wilaya wa mkoa wa Njombe kuhakikisha kwamba mnatumia vyombo vya usalama kuanzia michakato inapoanza ya zabuni zozote zinazotangazwa katika halmashauri zenu. Waweke jicho pale, lakini mikono yao iwe mbali. Wachunguzi waone kwamba sheria ya manunuzi ya umma inazingatiwa na kwamba anayepewa zabuni ni yule anayestahili. Itasaidia kuokoa fedha za umma na kuto kuchelewesha miradi. Kazi hii wanaweza kufanya wasaidizi wako vizuri sana, na wewe ukabaki salama na ukawa na taarifa zinazotosheleza. Yako mambo utaenda kukutana nayo, ikiwemo swala la ugawaji wa fedha za kuwezesha vijana, wanawake na vikundi vya watu wenye ulemavu. Ni vizuri ukafuatilia hilo, uone mchakato ulivyoenda na uone uchunguzi ambao tulikabidhi vyombo wachunguze, na muone namna ambavyo mnaweza mkakaa vizuri. Wako watu wanaosema kwamba fedha zile ni fedha ambazo zinagawanywa. Hatugawi fedha kisiasa. Tunagawa fedha kwa watu wanaostahili kupewa na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na kwa njia ya haki na ya wazi. Hamwezi mkaanzisha umoja leo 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 nyinyi mnaoamka hamjachanga chochote kwenye akaunti yenu, alafu mkastahili kupata milioni 40, milioni 50, milioni 20, wakati kuna wengine wana maombi yanayofanana na hayo bila kuweka mtawanyiko. Kwa hiyo ni ushauri wangu na maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji, muhakikishe fedha hizo zinakwenda katika maeneo yaliyokusudiwa. Vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanapata fedha hizo kwa kadri inavyowezekana kwa njia ya haki. Kiongozi wa serikali lazima aendelee kuwa kioo. Kila mahali upo tu, haipendezi hata kidogo. Imani yangu kwamba sisi viongozi tunaoaminiwa tunaendelea kwa matendo yetu kuakisi taswira halisi ya rais wa awamu ya 5. Itapendeza sana. Singependa kuona kiongozi yote anatuhumiwa tuhumiwa tu hapa. Tunataka uonekane wewe uko beyond, uko above tuhuma ndogo ndogo. Nasema kwako, nasema kwetu, nasema kwa yeyote yule ambaye ni kiongozi wa umma. Wala sio kwako tu, hata mimi, hata kwa mwingine, wote tunapaswa kuzingatia sheria ya maadili. Kwa bahati nzuri utakuta timu nzuri tu ya kamati ya usalama, utakuta DAS mzoefu, na wewe mwenyewe ulishakuwa DAS, ndio ukaenda kwenye RS. Kwa hiyo hakuna jipya sana utakalolikuta. Hii serikali hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wananchi walivyopiga kura zao waliichagua Chama cha Mapinduzi. Hawakuchagua kwa bahati mbaya, walikuwa na matarajio kwa serikali ya awamu ya 5 kwamba wakiipa CCM yako mambo ambayo serikali itayafanya. Ni jambo la faraja kubwa sana kwamba kwa miaka hii 4.5 serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekidhi matarajio ya Watanzania kwa ngazi ya taifa kwa ujumla wake, ngazi ya
Hii. Watanzania wako wengi wenye taaluma na uwezo mbalimbali, lakini ameweza kuniona kwamba naweza nikamsaidia katika kazi hii. Naahidi kupitia kiapo hiki sintamwangusha Mheshimiwa Rais pamoja na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa mkoa wa Songwe, ili tuweze kutekeleza majukumu ambayo tutakuwa tunapewa mara kwa mara na viongozi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa leo nilikuwa tu na hayo ya kusema. Naomba tu nipate ushirikiano kwa sababu hii nafasi ni mara ya kwanza, jambo lenyewe hili ni kubwa. Naamini kwa ushirikiano wenu na miongozo mtakayonipa tutaweza kuiendeleza Wanging'ombe. Asante sana.